Maskini. Fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Tuache kuswali? Hapana, sio wenye kuswali hao, sio wenye kuswali hao. Hawakufahamu hawa watu kwamba hapa Mwenyezi Mungu kwa nini amesema wasioswali amewachanganya na wenye kukanusha dini. Alladhina hum an salatihim sahun. Ni madhambi makubwa sana mtu kuswali anavyotaka yeye. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swali anavyotaka Allah, wenye kuswali anavyotaka yeye. Tumeambiwa tuswali sala tano, yeye anasali sala mbili. Sala yake ni sala ya Ijumaa na sala ya Idi peke yake, na hiyo sala ya Idi sio faradhi, ni sunna. Yeye anasali Ijumaa mpaka Ijumaa, au Ramadhani mpaka Ramadhani, au Eid mpaka Eid, mwaka mzima ni tariku sala. Kuacha sala ni dhambi kubwa sana, kubwa sana. Unaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, watakwenda kukutana na adhabu kali wenye kufanya mambo ya kuacha sala na wenye kuacha kuwasaidia maskini na mayatima katika dini. Wamewekwa katika mkumbo mmoja, matariku sala na watu wasiofanya ijtihada ya kuwasaidia wengine, na uwezo wa kufanya hivyo wanao. Kama hawana uwezo wa mali, mdomo wanao, wawahimize watu. La yahuddu ala taamil miskin. Si aya hii tu iliyowachanganya waacha sala na waacha huduma kwa mayatima na wajane. Kuna aya nyingine, nenda katika Suratul Al-Haqa, nadhani Allah anasema ma salakakum fi saqar. Ni sura gani? Ma salakakum fi saqar, lipi lilowapeleka katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Tumekwenda motoni kwa sababu hatukuswali moja, hatukulisha maskini. Kama kule alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailu lilmusallin, hatukusali, hatukulisha maskini. Na acha hilo, rudi katika aya nyingine. Allah anazungumza mawqif ya siku ya Kiyama kwa watakaopokea vitabu vyao. Anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ja'alna minhum. Sema watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia watasema, njoni musome ripoti yangu, nilikuwa na hakika nitapata malipo yangu. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia, ingieni katika pepo yangu, matunda yake yamewekwa katika hali la yukallifuka qiyaman wala qu'udan, unahitaji chochote utapata. Kuleni, kunyweni, starehe, mpumzike kwa yale ambayo mliyakuta kule ya shida ya duniani. Upande mwingine sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Yule atakayeokota, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, anasema bora nisingepata matokeo haya, bora kufa kwangu ndio ingekuwa mwisho kabisa wa dunia. Ya Rabbi, mimi kumbe ile mali nilokuwa nayo nilifikiri ndo kinga ya kila kitu, haikunifaa chochote, wala pawa na uongozi nilokuwa haukunifaa kitu chochote, mali yangu, watoto wangu, cheo changu. Allah anamwambia khudhuhu faghulluhu, mkamateni mumfunge, thumma aljahima sallu, kisha mumtie katika moto wa jahannam. Sio hivyo tu, thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku, mfungeni silsili na minyororo iliyo na dhiraa 70. 70 gani? Allah kakuachia ujaze mwenyewe, 70 milioni, 70 laki, 70 alfu, utajua wewe sasa. Lakini 70 dhira'an fasluku.
Limadha? Kwa nini sasa sababu yote hii? Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mambo mawili, kana la yu'minu billah alazim, alikuwa hamuamini mwenye, hana imani. Kisha la yahuddu, sio la yut'im, la yahuddu ala ta'ami almiskin. Ndio franki hukuwa nazo, lakini hukuwa na marafiki wanazo, hukuwa na majirani. Kwa nini hukuwaambia? Kwa nini hukuwashtua? Kwa nini hukuwaambia jamani tufanye hili? Kwa nini ulikuwa usemi katika mawaidha yako, nasaha zako, vijiwe vyako, maskani zako, viwanja vyako? La yahuddu ala ta'ami almiskin. Sasa nini? Falaisa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Maadamu hakulisha huko, yeye atakula huko, lakini chakula kenyewe miba. La yaakuluhu illa alkhati'un. Allahumma la taj'alna minhum. Hii yote ni kwa sababu uliacha mambo ya kusaidiana saidiana. Ndio maana tukaambiwa dini ni kusaidiana saidiana. Ndio maana unaambiwa toa zaka. Nitoeje zaka? Huyo amenisaidia nini? Ni ndugu yako huyo, mpe sehemu. Hizi zote tisa, kuna rubuul ushr, robo ya 10 tu. Hizi nyingine zote za kwako, pia imekushinda hiyo. Sadaka kila wakati unahimizwa himizwa tu, pia imeshindikana. Sasa wewe Uislamu wako uko wapi? Falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matraba. Kila aya zinazungumzia kumlishalisha mayatima, miskini. Hali hii ndio Uislamu. Lakini kama haitoshi, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Watu watakaokuwa wanaingia peponi wana sifa zao maalum. Katika hiyo pepo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia nyinyi ni muttaqin na nyinyi ni abrar, na malipo yenu ni haya: innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah anataja kwa nini wapo peponi, kwa nini wamepata saada. Anataja duniani walikuwa wakitekeleza, wakiahidi nadhiri wanatekeleza. Yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Lengine wanalisha maskini pamoja na kupenda kwao, chakula anachokipenda anamlisha maskini. Sasa sema mke wangu kaja maskini, hebu angalia kuna futari ya juzi ilibakia, mpe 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 mpe. Mmoja katika salafu saleh, siku hiyo mke wake anamwambia, mume wangu leo utakula kile chakula chako ukipendacho. Kila mmoja ana chakula chake akipendacho, kipikwa hicho siku hiyo celebration. Sawa, leo kuna chakula nikipendacho. Basi baada ya kupikwa chakula kiko sawa mezani, mlango unagongwa. Kaambia kaangalie nani. Kufungua mlango, anasema miskinun yasal, maskini anaomba, sijatia riziki leo siku ya tatu. Utafikiri kasikia harufu ya kile chakula. Anamwambia mwanawe yule bwana, chukua chakula alichotengeza mamako mpe maskini. Yule mtoto sema, baba, hiki chakula chako special kile ukipendacho. Sema mpe. Kupelekewa sahani yule, denda zile kwa uchu zinatoka. Kumbe alikuwa maatufu, yani mtu mwenda wazimu. Anasema amekipokea hivi, alafu madenda yanabubujika yanatoka, unajua mwenda wazimu, inaanguka kwenye chakula, yanakula kwa fujo. Yule mtoto anamwambia baba, mama leo ameungua vidole moshi, anakupikia chakula ukipendacho, alafu wewe mwisho wa yote unampa huyu mtu ambaye kala lakini hajui maskini kala nini.
Kamwambia, mwanangu, ikiwa huyu hajui kala nini, Allah anajua kala nini leo. Hilo linatosha. Linatosha. Allah anajua huyu leo kala chakula changu special ninachokipenda. Sasa wewe kaa tu useme eti ye hajui, Allah anajua. Bibi Aisha alikuwa akitoa sadaka, alikuwa anazitia miski, anazitia manukato, akija maskini anampa. Akaulizwa, lima tumasikina dirhaman, kwa nini unatia miski, unatia dirham miski? Akasema, liannani adauha fi yadi llah qabla an adaaha fi yadi lmiskin, kwa sababu anazipokea Allah kabla hajazipokea maskini. Sasa napenda anachokipokea Allah kiwe kinanukia, ni kizuri. Wewe unaona unampa huyu, humpi huyu, unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuambia ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Kinachokwenda kwa Allah kitabaki. Kaja mwingine katika nyumba ya watu wema, anagonga, na mimi nimekuja naomba. Mke anakwenda kumuona maskini yule, anarudi anamwambia mume wangu kuna mtu huko anaomba. Anasema sawa. Kaenda kamuona, akampa, kisha akarudi. Anarudi mume analia machozi, anamwambia kwa nini unalia mume wangu? Anasema nalia kwa sababu kwa nini nimemwacha mpaka akanitafuta, sikumtafuta mimi. Mimi nilikuwa nimtafute kabla hajaja hapa. Kinachoniliza yani, kulikuwa kuna watu wanajua hii dini ni dini ya kusaidiana saidiana, ni dini ya kuijali jamii kwanza kabla kujijali we mwenyewe. Ndio maana aya hizi zote hizi zinazungumza juu ya kwa nini hukulisha maskini. Ndio maana Mtume akasema asai ala al-armalati walmiskin, mwenye kumwendea mbio akamlisha mjane na maskin, kalmujahidi, ni kama mtu mwenye kufanya juhudi fi sabilillah, wa kalqaimi alladhi la yaftur, mwenye kusali ambaye hapumziki, wasaimi alladhi la yuftir, na mfungaji ambaye hamalizi. Hizo ni moja katika juhudi ambazo ndani ya Ramadhani tunatakiwa tuzifanye. Kwa nini? Unajua, kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakun fi shahri Ramadhan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu ulikuwa unazidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yatihi Jibril yuallimuhu alquran wa yudarrisuhu alquran, fala rasulullahi hina yalqahu Jibril asraa fil khairi min arrihi almursala. Mtume alipokuwa anasomeshwa na Jibril, akitoka hapo ni mwepesi katika utoaji, katika ukarimu, katika wema kuliko upepo namna unavovuma uliotumwa kwa kasi.